Thanks, Mberia. Moving on, Makadara lawmaker George Aladwa has reignited the zoning debate, voicing his support for the proposal by ODM allied leaders within the broad-based arrangement ahead of the 2027 general election. The vocal ODM legislator, while maintaining that ODM should not field candidates in UDA strongholds, said the ruling party should reciprocate the move, adding that zoning issue should be the first item on the negotiating table ahead of the polls. Aladwa also called for dialogue over the deputy president's position.
Zoning hatuna shortcut. Zoning lazima ikuweko. Na ndio mazungumzo namba 1. Hiyo ndio agenda namba 1, tumwambie Oburu astick kwa mambo ya zoning. Kwa hivyo zoning hatutaongea na tuta mambo mingi. Mambo ya zoning lazima pale kuna MCA alikuwa wa ODM, hakuna UDA. Na unafikiri mazungumzo si itakuwa rahisi? Mazungumzo watakuwa kuzungumza. Kwa hivyo wale watakuzungumza si kama wajumbe wa ODM tumesema vizuri sana tuna support zoning ikuweko na zoning ifuatwe 2020. Very clear. Kama wata negotiate wakati wa kukutana timu ya ODM na timu ya UDA, wakikubaliana deputy president ende kwa ODM hakuna problem, na tukikubaliana deputy president to support Kindiki pia hakuna problem. Tuliwachwa na baba kwa broad based government. Kwa hivyo itakuwa ni open discussion, na ile atakubaliana sisi kama wajumbe tumesema tutafuata. Tukiambiwa ni right ni right, tukiambiwa ni left ni left. Kwa hivyo hakuna magombano ya hiyo kiti. Kiti ni moja na itakaliwa na mtu mmoja.
Well, Aladwa was speaking earlier on today in Nairobi. Let's take a short break right here on Weekend at 1. We'll be back with much more in terms of news making headlines. Do stay with us.